Kaunti ya Baringo imefahamika kuwa na nyoka wenye sumu kali kama vile kobra. Watu wengi wanaoumwa na nyoka hawa huenda wakafariki, kukatwa mguu au mkono, au wakati mwingine kuwa vipofu. Jackson Kiplagat kutoka eneo la Emsos ni baba ambaye hawezi kuficha majonzi yake. Anaeleza kuwa wanawe waliumwa na nyoka walipokuwa usingizini, mmoja akaaga na mwingine akalemaa kabisa. Yeye ni mmoja tu wa waathiriwa walionufaika na mpango wa kuwafidia waathiriwa.
Uone mahali mtoto ameshikwa naye mwingine uko naye kwa nyumbani na hakuna msaada yote uko naye ya kumsaidia.
Kando na nyoka, mamba na viboko walioko ziwa Baringo pia ni chanzo cha mzozo kati ya wanyamapori na binadamu, watu wengi wakipoteza maisha wanapoenda kuteka maji mtoni. Wakazi wa Kerio wakilazimika kujipa makao katika nyumba walizojenga juu ya miti ili kujikinga dhidi ya wanyama hatari.
Human wildlife conflict should not be taken lightly as damages involve massive loss of crops, the death or injury of livestock, as well as loss of human life.
Visa hivi vilipelekea Wizara ya Utalii kuzindua mradi wa kuwafidia waathiriwa. Mradi huo ni wa takriban shilingi milioni 529 kwa waathiriwa 4,000 kote nchini, ukianza na zaidi ya watu 50 kaunti ya Baringo watakaopata milioni 29 baada ya kuvamiwa na wanyamapori kati ya mwaka 2014 hadi mwaka 2017. Robi Omondi, K24, saa 1.